Mimi ni mwalimu wa sheria za katiba, nafundisha, nimesoma sheria za dini zetu nimesoma. Kanisa Katoliki nimezisoma, nimefundishwa juu ya sheria na profesa wangu kutoka Lebanoni nikiwa nasoma Ulaya. Kwa hiyo sheria nimeisoma pia vizuri kabisa, na nimesoma pia sheria za kiraia. Kwa hiyo afande, mnaponionaga naongea msidhani naongeaga, nimesomea na utafiti wangu nimesoma juu ya uhusiano wa dini na serikali ya Tanzania tangu Mkwawa mpaka Mkapa, tangu Mkwawa mpaka Mkapa. Tafiti yangu ya kupata ule udaktari, nina udaktari wa sheria. Kwa hiyo siongei tu waheshimiwa, mnapoona naongea msidhani kwamba huyu anaropoka tu, mapadi kazi yao ni kusali tu. Nasema hivi hajui kwamba mimi nimesoma na nimefundisha watu maarufu wako hapa, mtawasikiliza. Nimefundisha watu maarufu. Mimi ni mwalimu wa katiba, constitutional law na haki za binadamu, ndio sheria ambazo nilibobea na niliamua kusoma hiyo kwa sababu nisema upadri kuhudumia tu kiroho. Jumapili watu wananisikiliza sana, Jumatatu kama kule kwetu Singida watu wanachunga ng'ombe, wanalima. Hata ukiwaambia waje misa asubuhi wanakuja wawili wale wazee tu, wengine wote wako shambani. Sasa takayekuwa na waamua maugomvi yao juu ya mbuga, sababu tunanyang'anyana mbuga kweli kwetu Singida kule. Wakati mwingine watu wanakatana mapanga kwa mbuga tu. Sasa si lazima nisome na sheria zingine kwenda kuwasaidia ndugu zangu. Nikamwomba askofu akaniruhusu, nikaanza kusoma huko huko Ulaya.